Kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga ambao utachezwa Jumamosi hii, nimefika eneo la Duga kwenye matawi ya Simba na Yanga ambao wametoa maoni yao kuelekea mtanange huo.
Simba atalala tu. Kulala Simba wakati huu ni wakati wake kutupa Yanga. Kwa hiyo silala zaidi, wasubiri tu siku ifike. Basi pilau ichache kama ilivyochacha juzi hapa wakayanika, leo wasema sijui jana imefanyaje, wameipasha moto. Msimu uliopita walibahatika pointi moja, lakini nadhani msimu huu pointi moja kwao itakuwa ni ndoto.
Sisi ni kikosi cha mataifa, si kikosi cha kitaifa. Kwa hiyo sisi tuna uhakika Jumamosi ni ushindi kwenda mbele, kwa sababu kwanza kabisa kama unavyotambua timu ya Simba ni timu pekee katika Tanzania, kwa sababu ndiyo inaongoza nchi kimataifa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tunasema kabisa sisi hatuna wasiwasi kutokana na wapenzi ambao wapo. Wala wasiwe na shaka, tunasema Simba juu juu juu, hakuna pingamizi.
Mechi ya nyuma Chama alikwenda kwao kuamkia huko, wamepigwa mechi zote mbili bila Chama. Waliporudi ndio ikawa ni biriani. Simba hawana kitu, majizee majizee, na tutawapiga kwenye ligi. Mwaka jana tumewachapa mechi zote mbili, tena moja amefanya kubebwa akapa penalti ya ovyo ovyo. Na mwaka huu tawaambia hivi, nani watamchukua baada ya kuwafunga? Mwaka jana amemchukua Morrison, mwaka huu muulize atamchukua nani? Wape salamu.
Ndugu yangu nakwambiaje? Sisi alikuwa matatizo ya kifamilia. Ili ujue kama matatizo ya kifamilia. Game yetu ya mwisho sisi tulimpiga JKT Ruvu kule magoli 4. Sawa, tukafungwa na Prison, tukafungwa na Masau Bwire. Yale kwa matatizo ya kifamilia. Baada ya kurudi sasa uliona pira biriani kala mtu 5. Kala mtu 2. Wao magoli yao ya mkaa. Goli ndondokela, hata magoli formula hayana. Chama maneno ya vita tu. Hayo maneno ya vita. Hata msimu uliopita tuliwaambia Kapombe majeruhi, hapo tukapigana Kapombe akaonekana ndani. Yaani maneno ya vita senda kala makaburini kwa ajili ya Chama. Morrison mchezaji wa kimataifa hawezi kukaa sehemu yenye njaa. Morrison kaa sehemu yenye pesa. Kwa Morrison alikuwa mwana nabii. Kwa tu si akaa benchi atokea sababu tena. Sio kikosi cha kwanza.
Hizo ndizo tambo za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mtanange wa Jumamosi. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.